Semaji, mambo vipi?
Bana, mambo safi kabisa.
Bwana, kabla tujaingia kwenye mechi yenyewe, kulikuwa na tukio fupi ambalo limefanyika hapa. Kikundi cha hamasa cha Simba Queens kimetupatia tuzo kama media team, lakini hawakuishia hapo, wakakabidhi tuzo kwa semaji bosi wa media team ya Simba Sports Club.
Ya, tunawashukuru mashabiki na wanachama ambao wanaunda kundi la Simba Queens Hamasa kwa kutupatia appreciation, pongezi kwa kazi kubwa ambayo wao wameona ya kwamba sisi tunaifanya. Wamenipa tuzo binafsi kama mkuu wa idara, lakini vile vile wametupa tuzo kama idara yenyewe nzima ya Simba Sports Club, idara ya habari. Wao wameridhika ya kwamba tunafanya kazi kubwa na tunafanya kazi nzuri, na wakaona lisipite hivyo hivi, wacha watupe zawadi kama ishara ya kutambua kazi ambayo tunaifanya. Hii inaongeza moral, na sisi kama watendaji wa kwenye idara hiyo inatupa imani ya kwamba watu tunaowafanyia kazi wanakubali kazi hiyo na wanatutunza kwa kazi ambayo tunaifanya. Na sisi ahadi yetu kwao ni kuendelea kuwatumikia kwa moyo na juhudi zote mpaka pale watakaposema inatosha.
Sawa, tuje kwenye mechi yenyewe. Tumeona mabadiliko ya kikosi kizima kwenye nyakati tofauti tofauti. Leonel Ateba watu walikuwa wanamsubiri kwa hamu, leo hii amefunga. Performance ya wachezaji ambao pengine hawakupata nafasi ya kucheza kuna hizi mechi za kimashindano unaweza ukazizungumzia pia.
Kwanza mechi ya leo haikuwa result oriented match. Yani haikuwa mechi ya kutafuta matokeo. Ilikuwa ni performance oriented match. Yani ni mechi ya kuassess, ni mechi ya kujifanyia tathmini kiwango chenu kikoje hasa katika level ya kimataifa. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kiwango kizuri ambacho wamekionesha. Tulihitaji mechi kama hii, na unaweza ukasema tunahitaji mechi nyingine tena kama hii kwa ajili ya kuendelea kujifanyia tathmini tunaendaje kwenye michuano ya kimataifa. Matokeo sio kitu chochote cha msingi katika mechi ya leo, kwa sababu hata ukishinda 10 hakuna kitu ambacho kinanufaisha. Hata ukiangalia baada ya mchezaji wa Al Hilal kutolewa kwa kadi nyekundu, Mwalimu Fadlu alikuwa anamuomba fourth official pamoja na watu Al Hilal waingize mchezaji mwingine uwanjani ili watu wote tuwe 11 11. Kwenye football mpinzani wako akipungua, hiyo ni faida kubwa sana. Lakini leo unaona mwalimu hataki mpinzani apungue, anataka wabaki ile ile level ile ile ili tupate ushindani wa kweli. Kwa hiyo hiyo tu peke yake inakupa taswira ya kwamba hatukuja hapa kwa ajili ya kunufaika kupata ushindi, tulikuja hapa kwa ajili ya kutengeneza timu yetu. Na kusema kweli tumeridhika na kile ambacho tumekiona. Timu ambayo imeanza kipindi cha kwanza ilikuwa superb sana. Tunaimintroduce kwa mara ya kwanza Leonel Ateba, na yeye mwenyewe amejitambulisha kwa mashabiki ni mchezaji wa aina gani. Leo tumeshuhudia kweli kupatwa kwa jua. Ni mechi yake ya kwanza, lakini anafanya maajabu makubwa. Kwa muda mrefu watu hawajamuona mtoto wa maajabu Ladack Chasambi. Tumeona hii leo amefanya maajabu makubwa sana. Lakini Inspector Karaboue Chamou tumeona amerejea kwenye eneo lake, amefanya kazi ya kutisha. Tanzania 1 Aishi Manula ametukumbusha ubora wake wa miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kujiangalia tunaendaje kwenye michuano ya na tumeshaona tunaendaje kwenye michuano ya kimataifa. Lakini jambo jingine la kufurahisha zaidi, namna ambavyo yani hii mechi ni kama tumecheza na Al Ahli Tripoli, namna ambavyo tumecheza, namna ambavyo wamecheza Al Hilal ndivyo hivyo hivyo watakavyocheza wapinzani wetu. Kwanza kupoteza muda, tulikuwa tunaona wanapoteza muda, maana yake ndio mpinzani wetu anakuja kucheza hivyo. Tumeona kulalamika lalamika, yani huyo ndo mpinzani wetu atakuja kufanya hivyo. Tumeona kukaa nyuma, hasa kipindi cha kwanza walikuwa wanakaa nyuma kwa muda mrefu, lakini kuna muda wakaja wakafungua booster yao. Namna ambavyo wamecheza Al Hilal hapa hii leo ndivyo vivyo hivyo watakavyokuja kucheza Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumepata kipimo sahihi mno. Yani hapa sasa mwalimu anakwenda kukaa na wataalamu wake na kuangalia mchezo mzima, na anawaambia walivyocheza hawa ndivyo watakavyocheza wapinzani wetu kwenye kombe la shirikisho. Tuna unlock vipi watakapoamua kukaa nyuma.
Tunajibu vipi mapigo watakapoamua kupiga counter attack, watakapoamua kupoteza muda tuna react vipi? Kwa hiyo kusema kweli ni mechi nzuri na pamoja kupata sare bao 1-1, lakini mashabiki wa Simba wameridhika na sisi kama viongozi tumeridhika. Tunarejea sasa kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanyia kazi yale yote ambayo tumeona katika mchezo wa leo.
Hili limeshapita, kinachofuata
Ya lengo ni kupata mchezo mwingine wa kimataifa. Japo ni ngumu kwa sababu ndo tumeingia kwenye kalenda FIFA, na tungependa kuona tunapata mchezo wa kufanana kabisa na huu ambao tumecheza na Al Hilal. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tuna mchezo mwingine tarehe 7 ya mwezi wa 8. Ni mapema mno kuthibitisha ni timu gani, kwa sababu tunaendelea na mazungumzo na hatutaki timu ya kuja kumfungamia hapa. Yaani ukimfunga mtu bao 7 bao 8 inakusaidia nini wakati hakuna kitu ambacho umejifunza from it? Kwa hiyo tunatafuta a very strong competitor ili tucheze naye mechi nyingine tarehe 7, na ndio itakuwa mechi ya mwisho. Baada hapo tunaelekea kwenye michuano yetu ya kimataifa.
tumalize, semaji. Hebu lizungumzie bao la Leonel Ateba, movement ya Kapombe, Ladaki, Chasambi anapigia pasi ya mwisho.
Kwanza hii leo Chasambi ameonyesha performance ya hali ya juu sana. Alikuwa anafanya vitu vyote uwanjani, alikuwa anakaba, alikuwa anashambulia, alikuwa anatengeneza mashambulizi, alikuwa anacheza upande huu wa kulia, lakini muda mwingi anakuja huku kwa Morogoro mwenzie Kapombe kuja kuchukua mashambulizi na kuondoka na mali. Tazama namna ambavyo ali interfere kwenye ule mpira, akachekecha akachekecha, akasogea mpaka pembeni. Tazama ile cross alivyopiga, ni cross ya chini elekezi, yaani mpira haujapaa kama unakwenda mbinguni wala haujatoka mbali, yaani ni kama alimuona, ni kama yani, si nikuelezeje ndugu yangu, nakosa maneno.
Ndo nataka unieleze. Unakosa maneno.
Chasambi kafanya kufuru sana pale, yani namna ambavyo amepiga ile pasi, lakini angalia ambavyo alikuja ku chip in,
Kuchipini ndo nini sasa?
alikuja kuingia Ateba, yani anaingia touch yake moja anagusa kunyavu. Na angalia Ateba alivyokuwa mfungaji, amepiga mpira ulikotoka, ule mpira umetokea upande wa kulia na goli imefungiwa upande wa kulia wa goli. Sasa ile maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba angekuwa mshambuliaji mwingine wa unga mwana njoo to dance, yani ule mpira angeupiga upitie kushoto, lakini yeye akaupiga kule kule ulikotoka, yani anakuta kipa pishane nao, ulikuwa unanichelewesha kunipa msamiati Tobi.
Kipa pishane nao
Ili hakuna kipa anaweza akadaka, hata makipa wakahesabu golini, kwa sababu kipa akili yake ya kwanza ni kwamba huu mpira unakuja hivi, unakuja kwa sababu tayari ulikuwa ushapita ile engo ya kwanza. Kwa hiyo kipa anapiga hesabu mpira utapigwa hapa, lakini Ateba namna ambavyo ameumbwa kufunga akaenda kupiga kule kule goli. Kusema kweli Ateba amejitambulisha ni mtu wa aina gani, ni mshambuliaji wa aina gani, na hii ndio mechi yake ya kwanza. Kumbuka anavyozidi kuzoea Ateba atafanya balaa kubwa. Wana Simba, tunaweza kuanza kufurahia sasa kiatu cha dhahabu cha Lionel Christian Ateba.
Unasema
Tunaweza kuanza kufurahia hivi sasa golden boot ya Ateba, sio tu kwenye ligi ya ndani, hata kwenye michuano ya kimataifa.
kaka
Ateba huyo kaka,
huyu Ateba unamuona leo kaka, mimi nimeridhika, tumeona leo kaka.
unaonaje kiwango chake kaka? Jua limepatwa. Jua limepatwa na mtoto wa maajabu.
Kaka, kila la heri, asante sana.
Asante sana.